So akakuacha kwa ngori.
Kwa ngori sasa, hapo sasa ndo Kanyari aka step in.
Mulimeet Kanyari wapi?
Aliweka kwa nini yake, Facebook page yake, akasema nipeeni huyu msichana nitamsaidia. So mimi mwenyewe nilijipeleka church.
Ah. Ulijuaje penye church yake iko?
Nilienda nikiuliza.
Mimi hata mimi mwenyewe hata sijui church ya Kanyari iko wapi.
Eh, hiyo siku ilibidi nimejua.
Church ya Kanyari iko wapi?
Njiru, Slota, Kangundo Road.
Njiru, where's Njiru?
Yeah.
Oh, uko chini kote. Haikuwa kitao.
Ah ah.
Oh, ni Pasanganga ko tao.
Eh.
Ehe.
So nikaenda pale, Kanyari akanipea do. Nikaenda nikahama. Nikeka 50K.
Mpea do ngapi? Ehe.
Nikachukua ka single room kwanza juu ya bills, kuhamisha mtoi pia. Nikasettle kiasi. Actually nilisettle completely. Ikakuwa sasa ni church, mimi na church, mimi na church. So far. Sasa hii ndo nimeshindwa kuacha.
Mpaka akakufungulia biashara ya kunini.
Backless dera. Kakafanya, kalishika.
But ukakunywa capital. Ukweli, si ndio? God damn. We.
Nilikunywa stock.
Kwa hapo kuna kazi.
Korir.
Hapo kuna kazi.
Si utanivumilia?
Ilikunywa stock. Anything for you. Gorilla anasema anything for you.
Aki please Korir. Sasa nikajipata tena kwa mtandao. Nikikunywa pombe, nimefanya vituko. But I didn't know that hata kama zilikuwa zinarekodiwa nikiwa mlevi, zitaekelewa kwa mtandao haraka hivyo.
Ulifikiria zitakuwa baadaye?
Ah ah. Okay, mimi si mtu wa mtandao. I'm very lazy in internet things. Sijui kuhandle hata simu yangu. I'm not that okay. Sasa ni manzi wa Mombasa ndo alikuwa ana handle my accounts. Alikuwa anaekelea video, anaekelea. Chukua video, anaekelea. Nikakunywa mzinga 8 in 2 days.
Unajua liver yako sasa iko aje?
Hata sina liver.
Your liver saizi penye iko. Ukiona tena umechukua tena mateli iko tu. Man. Liver yako iko hivi.
Tena.
Man. Is there a day you can stay sober? The whole day?
No.
So you're always drinking.
Yeah, okay, nikikaa sober I tend to cry a lot. So nikunywa tu kila saa.
Oh. So when you drink, you feel like you're forgetting
I'm good. So I'm saying nimekunywa niko fit.
you're an emotional one.
Very, very, very. Plus, mambo ni ngumu.
Why do you cry a lot? Because you seem to be at a good place now. Pastor Kanyari is there, supporting you, willing to support you all the way. Guys already know you somehow. They've already seen your past. They're somewhere judging you. They're somewhere insulting you. But they're somewhere like, okay, let's give her another chance. And all of these chances you're being given, other people are just looking like, she's still taking them for granted. She's just messing it up over and over and over. It's like you're on a loop. It's like a broken record. Then why do you drink now?
Vitu kwa ground si rahisi.
But see, you seem to be in a good place. You're not in a good place.
I am.
But what's the problem? You've been in so many problems that you don't recognize solutions. You don't recognize happiness. You don't recognize comfort anymore. Now you just assume you're still in this problem.
Hata sijahili. Honestly, niko depressed.
Because sasa ni kama uko, yeah, that one, and then also uko Stockholm syndrome. Now you're in love with your perpetrator, which is this alcohol. So you're like.